Bwana, usiku wa jana Zuchu aliingia Insta Live, yani usiku sana. I don't know ni kitu gani ambacho alikuwa anakiepuka. So alikuwa anazungumzia hii issue ambayo inaendelea, anazungumzia bifu yao, yani bifu yake ya hapa Mange Kimambi, kule Gigy Money na huku Zuchu mwenyewe. Of course bifu imeanzia mbali sana, ni bifu imeanzia kwa Abigail Chams mpaka imefikia kwa Zuchu. I don't know imekata kona gani mpaka imekuja kufika huku, si ndio? So aliingia Insta Live na kuzungumza kumjibu Mange Kimambi, yani kama video mbili hivi nitakuja kuwekea baadaye hizo video uziangalie na uzisikilize pia namna ambavyo Zuchu alizungumza, si ndio? Sasa katika hizo video ambazo amezungumza ameonekana kugusia swala la Zari the Boss Lady. Unafahamu kwamba Zari ni ex wa Diamond Platnumz, and of course amepata bahati ya kuzaa naye watoto wawili. So Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao anawaheshimu sana ni Zari the Boss Lady. Hata wakiwa wanaongea kumhusu yeye, Diamond Platnumz hajibu kabisa kuhusiana na hivyo vitu, si ndio? So Zuchu alionekana kuongea and of course alimjibu Mange Kimambi. Mange Kimambi kuna caption ambayo alipost of course kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anamzungumzia Zuchu kumng'ang'ania sana Diamond Platnumz, yani kawa king'ang'anizi sana kwa Diamond Platnumz, si ndio? So alikuja kuwahusisha watu ambao wamedate na Diamond Platnumz na hawakuwa king'ang'anizi kama alivyokuwa Zuchu. Of course Mange alikuja kuandika, Tanasha alivyoona matukio yamezidi, alibeba mwanawe kimya kimya akarudi kwao, hakufukuzwa na mtu. Zari alivyochoka matukio alisalenda mwenyewe akakimbilia BBC. Wewe matukio yamekufika shingoni, ila umeng'ang'ana kumpikia bwana visheti na kuvunja TV, ila kuchukua virago kurudi kwenu kama wenzio huthubutu. Ndio kitu ambacho alikiandika hapo, si ndio? So Zuchu kupitia Insta Live yake alikuja kumjibu kuhusiana na hiyo caption ambayo aliandika, hilo swala la Zari kuchukua virago vyake na kuondoka. And of course hii ni video ambayo anaonekana akiwa anaongea hiko kitu.
Zari avyoona matukio amezidi kaondoka. Zari leo umekuwa unampenda. Zari leo amekuwa mtamu, amekuwa unampenda sana, si wengine ndo hutupendi sana. Kwa hiyo si umpendi Zari wewe, kutwa kumchamba, kumsusuika nafsi, au si wewe? Tena leo imekuwa katika ushahidi wako na yeye yumo. Oh, fulani alivyoona matukio yamezidi alikwambia anataka kuondoka, au wa fulani uliowataja wamekwambia hawamtaki.
Yo, so hiko ni kitu ambacho Zuchu alikizungumzia of course. Kama nilivyokuonesha ile caption, Mange alizungumza kuhusiana na swala la Zari the Boss Lady kwamba aliyochoka akaondoka mapema sana, lakini pia huyu Tanasha Donna naye alichoka akaondoka mapema sana, akamchukua mtoto wake na akarudi zake Kenya. So Zuchu anaonekana kung'ang'ania sana mahusiano na Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. Sasa yeye alichokifanya ni kuja kujibu kuhusiana na hilo swala la Zari the Boss Lady, na nafahamu kwamba kuna kipindi ambacho Mange na Zari the Boss Lady walikuwa wanachambana sana, yani walikuwa wanagombana sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course Zari waga hakai kimya akiona Mange kaandika kitu chochote kile kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ni kitu ambacho pia Zuchu anasema kwamba yupo sahihi, cause sometimes Mange anaonekana kigeugeu, yani anamchamba huyu then baadaye anakuwa upande wake anahamia kwa huyu. Ni kitu ambacho pia watu wanajiuliza kwa nini anafanya hivyo, si ndio? Lakini pia kuna video nyingine ambayo aliingia Insta Live, and of course hiyo video pia alikuwa anazungumzia kitu kingine kabisa, na hapo directly alikuwa na mchana Mange pia kwa kitu ambacho alikuwa anakizungumzia, lakini kwa hii video alikuwa hajamgusia Zari the Boss Lady. Hiyo video ya kwanza ndo amemzungumzia Zari the Boss Lady kwamba ni mtu ambaye alikuwa anagombana naye na mtu ambaye alikuwa anamchana sana, lakini leo amekuwa mwema and of course ameamua kukaa upande wake na kuanza kumsupport. So ni swali ambalo alikuwa analiuliza Zuchu kwa Mange Kimambi, what's going on? Of course nikuwekea video ambayo inamuonesha tena alivyoingia Insta Live usiku wa jana na akizungumzia swala lingine na ujumbe wake ukifika kwa Mange Kimambi.
Muogopa mtu, namuogopa Mwenyezi Mungu peke yake, na kuna vitu vingine navifanya namkiuka Mungu, namhofia yeye, si wewe mwenye wigi moja, si wewe wigi moja upo, si wewe wigi moja na huyo mwanawe yafanya haya, anafanywa mie, wewe kinakuuma nini?
Umemng'ang'ania. Wameng'ang'ania wangapi? Mbona hawajakaa mpaka saizi? Na wanao.
You heard? So hivyo ndivyo ambavyo alizungumza pia alivyoingia Insta Live. Lakini pia watu wanajiuliza, huyu Zuchu ambaye tumemzoea sisi sio Zuchu wa drama, sio Zuchu ambaye amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kujibu comment za watu, yani kuzungumzia vitu negative, si ndio? Tumemfahamu Zuchu without drama, yani tumeanza kumfahamu kupitia muziki wake. So kitu ambacho anakifanya, kuna mashabiki zake wa karibu kabisa wamemjia juu na kuzungumza kwamba design fulani hivi kama anafeli, yani anakosea, cause hapo kwa star na una jina hautakiwi kujibu vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho watu wamekizungumzia pia kwamba Zuchu anafeli kuendelea kuvijibu hivi vitu. Lakini pia unafahamu kwamba moja kati ya mtu ambaye ameingia kwenye hii bifu, yani ameingilia kati, ni Gigy Money, na kuna video pia ambayo ni mpya kabisa, of course haina muda mrefu, inamuonesha Gigy Money akimuomba Mange Kimambi hii bifu iendelee, yani yeye na Zuchu pamoja na huyo Mange na Gigi, hii bifu iendelee, yani bado watu wanatamani sana mji uendelee kuchangamka. And of course hiyo video ambayo Gigy Money alionekana anaongea ni hii hapa.
Usitubu, tuendelee kuchambana. Mbona ni posti Mange, mbona tubu mapema? Mange tangu lini akatubu Mange Kimambi? Mange Kimambi unatubu vipi? I don't want you to tubu, Mange. Mimi na shoot na wewe. Yaani kama hizo tunafanya yote. Mange, don't tubu yet. I don't want you to do that. I want us to fight. Mange, you say mimi nita log out. I want to me and Mange, we have no team. Abega abega komoti, mimi na hatuna team. Na kuchamba wewe, ukija na mwanao ananichamba naye namchamba yeye, mumeo naye akija tunachambana, shoga yako akija naye tunachambana, shabiki yako huyo anaweza sijui shoga kujitetea pia tunamchamba, sababu wewe bato hili alimuhusu mtu ni mimi na wewe mtubee. Why?
So hiko ni kitu ambacho pia Gigy Money amekuja kuzungumza hapo. Anatamani hii bifu iendelee na waendelee kuzungumziana, of course kuchambana, yeye mwenyewe anaita hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Of course stories zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii beef sasa hivi, lakini swala la Zuchu kumuhusisha Zari the Boss Lady kwenye hii beef yao ndio kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa why anamtaja, yani kwa nini? Of course Zari yupo zake huko na bado hajaingia kwenye hii beef, lakini pia watu wanasubiria reaction ya Zari itakuwa vipi baada ya kutajwa hapa na Zuchu kwenye hiyo Insta Live ambayo ameingia hapo. Story nyingi sana kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi. Wewe pia unaweza kuniandikia kwenye sema comment hapo ukaniambia unadhani story, yani huu mwisho wa hii beef itakuwa ni kitu gani? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sema comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.